Hi guys, mambo vipi? Kama kawaida mi naitwa Njau wa Qatar. Na usinione nimeshika mic hivi ukadhani mimi ni mjinga. Ni kwa sababu ni kitu imenikuta makusudi na nina sababu ningewaambia, kwa sababu I promised myself and I promised yourself and we promised each other that any vacant ikitokea tunasonga nayo. Sasa kuna wasichana wamekuwa wakinisumbua sana, wasichana wako Kenya. Wasichana wanasema sisi hatuna pesa ya kulipa commission, lakini sisi tuko na passport but we can have a start, hata kama ni job ya hao, lakini usitutafutie kazi ya hao mahali kwingine isipokuwa tu huko Qatar. Lakini mimi nikasema it is okay, kama unataka kufanya hiyo job ya Qatar ya hao, ikitokea mimi nitakwambia, kwa sababu unajua sijui we, hatuwezi jua baraka yako iko wapi. Hata unaweza enda kazi mahali kwa kampuni na baraka yako haiko hapo, upate hiyo kazi ya hao na uende upatane na baraka yako hapo. Kwa hivyo mimi kama Njau wa Qatar, kwa sababu hiyo job ya hao house manager huaga hailipwi commission na imetokea, bora nisikwambie uende kwa hiyo job. The only thing you need ni pesa yako ya medical. Medical inakuwaga ni 5,000 na ukuwe na passport. Medical inakuwaga ni 5,000. Hiyo 5,000 hiyo hakuna kuenda kufanya registration pale kwa Mary. Hiyo 5,000 huendi kupatia Mary, hiyo mnaenda na yeye, unapelekwa medical, result inatoka, ikishatoka visa yako inatoka, visa ikishatoka uko na utaenda kupimwa tena corona. Tena pesa upatii Mary, mnaenda unaonyesha unapimwa corona hapa, result inatoka 2 days before utravel ukuje Qatar. Na wasichana hapa hakuna limit, inatakikana kama wewe unaweza jituma uende hiyo kazi ya house manager ukuje huku Qatar, kazi iko imetokea. Wasichana wanatakikana house manager, mshahara yake ni 1000 Qatar riyal, hiyo ni 29,000 Kenya money. Kwa hivyo kama unajisikia unataka kwenda kwa hiyo job, uende pale kwa Mary, Koja roundabout, hiyo building inaitagwa ni Gatakaini building, uende room number 504, hiyo inaendaga 5th floor, room number 4504. Ukifika huko uulize Mary. Kama hutapata Mary, usiongee na mtu mwingine yeyote, chukua hii namba upigie Mary 0720 000 841, 0720 000 841. Ukichukua hiyo namba uende pale ni Gatakaini building, ukute Mary hayuko, mpigie simu ili muongee na yeye mwenyewe, kwa sababu mimi sijakutuma kwa mtu mwingine, nimekutuma kwa Mary. Agency name inaitagwa Arjamana, lakini mimi nimekutuma kwa Mary kwa sababu in case of anything mimi naweza fuata tu Mary. Kwa hivyo watu wangu wasichana, kama unajisikia unataka hiyo job hiyo ya house manager, uko na 5,000 ya kufanywa medical, uko na pesa ingine ya corona. Sasa mimi sijui ni gapi, lakini ukipigia Mary atakuelezea ni gapi. Hata sijui, hata serikali labda iko fixed, mimi sijui. Hiyo pesa tu ndio unatakikana na ukuwe na passport. Kama huna passport usishinde ukienda kama huna passport. Lakini kama uko na passport na unataka kukuja Qatar, job ya house manager hiyo ni free, bora tu ujilipie medical, bora ulipe medical bill mpaka ya corona. Wewe kuja, mshahara mimi sikudaganyi ni 1,000. 1,000 ya Qatar ni 29,000. Kama una feel kukuja hiyo job, it's okay, kuja uanze kujiomoa. Pesa ni pesa, hakunaga pesa na tu pesa, sababu 1,000 yangu yenye ninapataga kwa kazi ya mjengo na 1,000 yangu ya mtu mwingine yenye anafanyagia President Uhuru kazi, ikienda kununua uga pale haitasemekana hapana, hii imetoka kwa mjengo hatutaki, itanunua tu uga yote. Kwa hivyo pesa ni pesa, bora tu ujue kuitumia. Kama unataka hiyo job, it's up to you. Enda pale kwa Mary, Koja roundabout ni Nairobi, New Gatakaini building iko hapo Koja roundabout, na hapo opposite kuna kuwaga na mosque 503, hiyo ndio room. Ukifika upate Mary hayuko, mpigie simu 0720 000 841. Hiyo ni job ya house managers. Hiyo job inakuwaga ni free, bora ujilipie medical na hiyo medical ingine ya corona. God bless you so much. Na ukienda kutafuta job hiyo, enda tu na roho moja, ili Mungu abariki kazi ya mikono yako hata before utoke Kenya. Kwa sababu ukikuja huku na taswishi, ukuja huku na I will always repeat this. If you come here with your own expectation, alafu upate mambo ni different, usianze kulaumu watu. Kwa hivyo wewe kuja tu ukijua hujakuja kwa mama yako, kwa baba yako, kwa sister yako, umekuja kukuta watu ambao hamjuani, lakini umekuja hapa si kwa sababu ya mnataka mjuane hata ama mkuwe mabesti. Remember, what you need is money, and money is a reward after solving somebody's problem. Kwa hivyo ukifanya job ulipwe, hiyo ndio reward yako hapo, sawa. Ukikuja huku usitake kukaa maisha ya mtu mwingine, unakaa miezi 2 unaanza kusumbua watu, unasema unataka kukaa kama nani kama nani. Hapana, kwanza jijenge, upate experience, ujue venye kunaendaga. God bless you so much. Mimi kama Njau wa Qatar ninawapenda sana. Platform tutaendelea kuleta job ikikuja, mimi nawaambia yenye inalipa commission, mimi nawaambia. Alafu kuna kitu nataka kuwaambia sana. Kenyans nao wameanza kurespectiwa sana huku kwa sababu mumesoma, lakini tulikuwa tunakuja kazi mzito mzito, ati lazima tukuje security, kuje kazi za dereva tu. Hapana, hizo opportunity za machef, mawaiter, mawaitress, hizo job kubwa kubwa, job unafanya mahali unafanyia mtu hizo job kubwa kubwa, reception, unatakikana ma supervisors. Hizo job sasa zimeanza kutokea kwa sababu mumeanza kurespectiwa, because sisi ni watu wamesoma na tunakuwaga tunajua kupanga mambo yetu. Kwa hivyo kulipa commission usidhani ni kitu kubwa. Think of, nikilipa hiyo commission, pesa inakujaga ya miaka 5, nitalipa 120,000 nikulie miaka 5, alafu after hiyo miaka 5 nikiona nitaendelea, they renew visa automatically hata ukiwa huku. Kwa hivyo usisikie vibaya ukilipa commission, kwa sababu hutakuja kufanya job leo, kesho urudi nyumbani. Unalipa commission ili uomoke, lakini si ubomoke. God bless you so much, na tuzidi kuombeana na tupendane, tuache wivu. Kama unashindwa na kitu, wacha kushinda ukiharibia wale wengine kwa social media. Kama wewe unajua umeomoka already, wacha kushinda ukiwestia wale wengine time ya kuwadanganya, kwa sababu kuna watu wako na wivu, hawataki kuona mtu mwingine akiprosper. Kwa hivyo kazi ni kazi, bora unapata mshahara. Usishinde ukisema unaitwa kadama, shagara, house manager. Hakuna mtu, hawa watu wanasemaga hivyo. Hata mimi saa hii nianze kusema wewe unakuja kazi ya 1000, kama mimi siwezi kutumia 1000 nikiwa huku, 1000 ya Qatar hiyo ni 29,000, na kuna mtu anakudanganya ati 1000 ni kidogo. Ashai kutumia hiyo 1000 akakupea.